This is Citizen.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen tukiwa katika awamu ya mwisho hii ya mazungumzo yetu hapa ndani ya studio, na kama tulivyokueleza ni kwamba wabunge tayari wameidhinisha lile agizo la Waziri Aden Duale la kutumiwa kwa wanajeshi kulinda usalama humu nchini baada ya Duale kutoa agizo hilo hapo jana.
Lakini tukielekea kwamba baadhi ya wafanyabiashara nchini huegemea na kuangazia wazo la kujenga viwanja vya hali ya juu, huku pakubwa likikosa kuangazia umuhimu wa kuwekeza katika michezo kwenye ngazi za chini ili kukuza na kuinua vipaji vya vijana. Washikadau wa michezo katika kaunti ya Kwale, Fatuma Achani amezindua.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hapa nikiwa eneo la Ukunda Diani, naona kuna vijana wengine hapa wako kwa ajili ya mipangilio yao ya sanaa. Nitatamani kuwaita niwajue majina yao, wanatoka wapi na kwa nini wako hapa eneo la kona ya miti Diani. Karibu bro. Mambo vipi?
Hey, mambo poa sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rashid Juma Chitimbwa.
Rashid, unatoka upande gani na labda pengine unaangazia na kitu gani ukiwa hapa eneo la Ukunda?
Mimi natoka eneo la Kwanamsa. Na nimekuja leo huku kwa masuala ya usanii. Kwa sababu
Rashid, unasema wewe ni msanii ama unatoka kwa chama gani ya usanii ukiwa hapa eneo la Ukunda?
Natoka katika sasa ilikuwa ni group kitambo na sasa ni kampuni inajiita Mayuga Comedy.
Oh, wewe unafanya na Mayuga Comedy. Labda pengine watu wakitaka kuangalia kama pengine ni watu wa comedy ama mna movie ama filamu zenu, watu watawapata wapi? We, elezea tu wenye watawatazama, mtapatikana wapi wakitaka kuangalia?
Wakitaka kutuangalia na kutuona kazi zetu wanatupata pale YouTube kwa Mayuga 002 ama pale TikTok pia, tuko pale TikTok kwa Mayuga 002 hivyo hivyo, na tunajulisha masuala mengi sana katika jamii, kuhamasisha jamii na kuelimisha jamii jinsi ya kuishi katika jamii.
Asante sana bwana. Umesema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rashid Juma Chitimbwa, ila kuzaliwa lakini kwa lango la usanii nafanya kama Chidi Manyota.
Oh, mkitaka Chidi nendeni hapo kwa YouTube channel, andika tu Mayuga Comedy mtampata hapo. Labda pengine niangalie wengine wako hapa na waona, nitauliza tu majina yao na wanatoka wapi na wanafanya nini, watuambie tu kwa ufupi. Karibu bro. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Abedi Mtembe, natoka Mwandimu kule.
Mwandimu iko sub county gani? Sijui kama pengine iko hapo Ukunda ama iko wapi.
Mwandimu iko Kinondo.
Mwandimu iko Kinondo. Wewe ni mtu wa sanaa?
Mimi ni mtu wa sanaa.
Labda pengine mshawahi toa movie yenu edha mbili tatu hivi watu wakaziona.
Tunatoa movie moja lakini bado tunataka kuachilia hiyo movie next week, tunaachilia kwa YouTube ya Mayuga ya 002.
Hiyo movie inaitwaje? Labda pengine sisi wengine tukitaka kuisearch, tukitaka kuitafuta, tukienda kwa YouTube tujue ni movie gani tutapata hapo kwa YouTube.
Mkienda kwa YouTube uta search Maloya.
Ama lakini yuko interesting sana na movie, atatuambia majina yake na anatoka wapi na yeye. Karibu. Unaitwa nani?
Jane na Mari Ngoya.
Unatoka wapi ukiwa hapa eneo la Ukunda?
Natokea Mwaroya.
Watokea Mwaroya. Mwaroya iko upande gani?
Kinondo.
Iko Kinondo. We pia ni mwanasanaa?
Ah, mwanasanaa.
Ushawahi toa movie kwa hiyo Mwaroya yenu?
Ah, tushatoa.
Asante sana mama. Mama anasema washawahi toa movie. Kwa hivyo watazamaji pia tunawahimiza mkitaka kupata hizo movie nendeni kwa Mayuga Comedy hapo kwa YouTube mtapata hizo. Wacha niulize kijana mwingine ama mwanadada mwingine atuambie na yeye anafanya nini akiwa hapa eneo la Diani. Karibu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani mwanadada?
Naitwa Fatuma.
Fatuma, karibu. Songa karibu Fatuma. Fatuma, umesema unatoka wapi?
Mwandimu.
Mwandimu. Kwa hivyo nyote ni tuseme ni wanachama moja?
Yes.
Mnatoka Mwandimu. Mshawahi toa movie?
Ndio.
Nataka kuwatazama nijue movie yenu inaitwaje?
Yetu ya Mwaloya.
Mwaloya. Mwaloya. Asante sana mwanadada. Wacha niulize kijana mwingine hapa, naona ni mzee lakini wacha nimuite kijana kwa sababu kwenye movie naona yeye ni kijana. Karibu sana. Mambo vipi bwana?
Nashukuru Mungu kaka, sijui wewe.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Mwatano kutoka Maloya.
Unatoka Mwaloya. Ah, na mko wengi Mwaloya, na mbona mko Ukunda siku ya leo?
Tumekuja kwa sababu ya tumekuja kwa mkutano, tukaona afadhali
Anaogopa kamera. Amenaswa huyu.
tupandishe kipaji chetu kwa wenzetu nao ambao hawako mbalimbali, tuambie karibuni.
Asante sana. Umesema unaitwa nani? Majina yenu na yasahau.
Salim Mwatano Mwakuvumba.
Salim Mwatano Mwakuvumba. Asante.
La mchezo ukinitaka naitwa Umeme.
Mimi pia.
Umeme, asante sana. Karibu tena kwa Osamaokey TV.
Sawa.
Karibu. Labda pengine kuna mwanadada mwingine angependa kutuambia yeye ni nani na anatoka wapi. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Maridhia Mohamed.
Marida.
Maridhia.
Maridhia. Asante sana Maridhia. Wewe unatoka wapi Maridhia?
Natoka Mwangeni.
Watoka Mwandezi. Pia wewe ni mwanasanaa? Na sura yako inakaa ya kitoto. Wewe ni mwanafunzi ama unasomea wapi?
Soma huko Makooni.
Mwanafunzi wa secondary school.
Kishe.
Oh, na mbona ukajiunga na sanaa mapema hivi?
Njoo hapa kwa kamera.
Ulipenda sanaa ama ulifanya kulazimishwa?
Sawa, njoo hapa tambulisha
Oh, asante sana. Na bado yeye ni mwanafunzi, lakini ukimtazama kwa YouTube channel ya Mayuga Comedy mtampata hapo, yeye pia ni mwigizaji.
Ni mwanafunzi pia.
Labda pengine nikutane na mwingine, nikutane na mwanadada mwingine, unaitwa nani na anatoka wapi? Karibu, unaitwa ni nani?
Kwa majina anaitwa Heke Yela Kesha mwenyewe from Nyota Arts. Hii hapa tayari.
Huyu ni mwanadada kutoka Nyota Arts, ama labda pengine wakitaka movie zenu watazipata wapi?
Ukitaka movie zetu mtazipata YouTube as Nyota Arts, TikTok, everywhere mtazipata, hata FB mtazipata kama Nyota Arts. Kikundi chetu kinaitwa Nyota Arts. Na pia wewe we coming on next week inaitwa Cheche. Sasa comment zenu, share zenu mtatusaidia, tuungane mkono, tusaidie sisi wasanii.
Asante sana mwanadada, wanasema pia wako na movie hivi karibuni wataitoa, wataipeperusha angani. Utaiona hapo kwa YouTube channel, ukiandika tu Nyota Arts utapata hapo movie yao inaitwa Cheche. Hivi karibuni itatoka, japo tutaangalia baadaye. Labda pengine nizungumze na mwingine hapa atuambie na yeye majina yake na anatoka wapi kwa haraka haraka. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Site, lakini kwa jina la Movie.
Wewe pia una act pia?
Mimi pia ni mwanasanaa sana tu.
Oh, na leo mbona si nimekutana na wanasanaa wengi sana hivi? Unatoka sehemu gani ukiwa hapo Ukunda?
Mimi natoka sehemu ya Mwaloya, iko Msambweni sub county.
Msambweni sub county. Lakini leo nimeona mko hapo Ukunda, sijui mnafanya kazi gani hapo Ukunda kwa sasa.
Kwa sasa tuko kwa preparation, kuna movie ambayo ulikuwa tumeitoa na very soon itakuwa kwa mtandao inajiita Mwaloya. Lakini hiyo movie iko chini ya management ya Mayuga Comedy. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa anahitaji movie kama hiyo, akiingia kwa YouTube akitafuta, akiingia kwa Mayuga 02 ama TikTok Mayuga 02 atakuwa anifuatilia. By the way, ni movie nzuri.
Na kwa nini movie yenu mkaita Mwaloya? Mwaloya, hebu tufafanulie kiasi.
Movie yetu tumeita Mwaloya kwa sababu tumeitoa kwa location ya Mwaloya. Alafu pia ni movie ambayo inazungumzia sana kampuni ambayo kampuni hiyo ni ya Base Titanium ambayo pia inapatikana ndani ya Mwaloya hivyo hivyo. Sasa tukaita hiyo movie tukaita Mwaloya kwa sababu inaingiliana sana na jamii ya Mwaloya.
Asante sana. Na pia mmezungumzia kuhusu Base Titanium. Asante sana wakiwa katika Base Titanium, eneo la Base Titanium. Asante sana. Wacha nizungumze na kijana mwingine aniambie majina yake na yeye pia anatoka wapi. Ah, naona pana mtoto hapa. Ni mtoto huyu lakini pia ni mwigizaji. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Binti David.
Binti David. Wewe unaigiza?
Ndio.
Unaigiza katika chama ya Mwaloya. Unaigiza kama nani?
Naigiza kama
Huyu mtoto anaigiza kama mtoto.
Mtoto kwenye movie ya Mwaloya. Mkitaka Mwaloya, movie za Mwaloya, mnaenda hapo kwa Mayuga Comedy, mna search tu kwa YouTube channel, mtampata hapo mtoto. Na ni mtoto mzuri, anasoma lakini yuko na talent akiwa mdogo hivyo. Wacha nizungumze na mwingine, sijui atatuambia na yeye anaitwa nani na anatoka chama gani. Karibu. Unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Ali Gao, lakini kwa ufupi tu Gao.
Gao. Gao, unatoka upande gani ukiwa hapa eneo la Ukunda?
Kutoka hapa eneo la Ukunda natokea Mwaloya.
Unatoka Mwaloya. We ni mmoja na wale wengine ambao nimewahoji, sio? Oh, mko na hiyo movie unasema hivi karibuni mnatarajia kuipata, inaitwa Mwaloya.
Kabisa.
Watu wakienda kwa Mayuga Comedy. Asante sana. Wacha nizungumze na mwingine, naona tunaenda mwisho mwisho. Karibu, unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Saidi Wangoni from Mwaloya.
Saidi Mwangoni kutoka Wangoni.
Wangoni.
Wewe ni mkazi wa huko Mwaloya? Oh, wewe nawe una act kama nani ukiwa kwa hiyo movie?
Mimi na hati Ahmed Arts Group utaniona.
Asante sana. Wacha tuseme wapenzi watazamaji, msisahau kuenda kusubscribe kwa hiyo channel ya Nyota Arts, muende kwa Mayuga Comedy, na pia mtapata hizo filamu hapo zote za hawa wasanii wakiwa eneo la Ukunda. Tunawajali sana. Wacha nimalize na mwingine hapa, atuambie na yeye anaitwa nani na kwa nini yuko hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Rama Mwalabu Njama, lakini kwa ufupi utaniita Njama 254.
Jama 254. Wewe pia ni mwanasanaa?
Mimi ni mwanasanaa nikiwa nimetokea Mwandini na niko katika kundi la Mwaloya Art nikiwa chini ya mikono ya Mayuga Comedy 002. Tumeshoot movie ambayo sasa hivi soon kama next week itakuwa kwa Mayuga Comedy 002. Kitu kama hiyo.
Oh, na wewe kwa hiyo filamu yenu huwa una act kama nani?
Mimi niko na part tofauti tofauti. Ninaweza wakati mwingine nikaact mimi kama jambazi na mimi tena vile vile.
Na umesema una act kama jambazi.
Ndio.
Nikikuona kwa akili yako, kwa hiyo kichwa yako hivi, huenda ukanifukuza kwa sababu unakaa kama jambazi jambazi hivi. Lakini hiyo part ni nzuri kwako sana. Labda pengine utawaambiaje wanadiani wewe ukiwa kama mwana mwigizaji ukiwa hapa Diani?
Mimi nikiwaambia wanadiani, mimi kwa act kwangu kama jambazi simaanishi kwamba mimi nikiwa mtaani niko jambazi kweli. Na nimeamua kwa hivi mnavyoniona kwa muonekano wangu, niwe nitakuwa funzo la wale ambao wako kama hivi mimi. Na wale ambao hawako kama hivi mimi, wakiona watu kama mimi wasiogope na wala wasiwe na wasiwasi wakasema kweli ni majambazi kweli.
Oh, asante sana bwana, huyu si jambazi, yeye ni actor, ana act kama jambazi. Kwa hivyo msimuone hivi mkasema ni jambazi, huyo si jambazi. Wacha niangalie mwingine kama pengine anapatikana, nimalize na yeye na tufunge. Labda pengine atatuambia majina yake, anatoka wapi na kwa nini yuko hapa siku ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Intelligent.
Unaitwa nani? Intelligent. Hiyo ni jina yako iko kwa ID?
Hapana, hiyo ni jina ya usanii.
Oh, ni jina ya usanii. Hiyo ni jina ya usanii Intelligent. Kwa nini uko hapa siku ya leo Intelligent?
Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tuko na function hapa Top Ground ya usanii kuhusiana kusaidiana na vijana, lakini kwa sasa tumetoka, tulikuwa tunaelekea nyumbani na wewe ukaniita mahali hapa.
Oh, asante sana kwa sababu ninataka kujua kwa sababu gani nimeona tu group ya watu na siku hizi tukiona group tunajua hiyo ni Gen Z. Na tukashangaa kwa nini mko hapa, ikabidi tuwahoji kidogo mtuambie kwa nini mko hapa. Lakini kwa sababu mmetoka mahali kwa sanaa, hiyo ni vizuri. Na wewe ni mwigizaji wa sanaa gani? Labda pengine watu wakitaka kutaka hizo movie zenu watawapata wapi?
Ya kwanza mimi si Gen Z, mimi ni Gen X.
Oh, Gen X. Kwa nini Gen X?
Ya Gen X maana miaka yangu ni mingi kuliko ya Gen Z.
Oh, wewe ni mtu wa 19th century.
Ya 19th century, yani wale waliosahaulika.
Oh, asante sana. Labda pengine watu wenye ambao watawatazama nyinyi kama wanasanaa watawapata wapi na kwa jina gani?
Okay, ukiingia katika YouTube channel yetu tunaitwa Nyota Arts. Ukiingia TikTok pia ni Nyota Arts na Comedy Zangu kama binafsi, ukiingia kwa U channel utanipata kama Intelligent na TikTok utanipata Intelligent.
Asante sana ndugu. Na mpenzi mtazamaji, usisahau hawa ni waigizaji wa hapa hapa Ukunda Kwale tu, si Tanzania, wanakti hata Bongo Movie, lakini ni wazuri sana. Mkitaka kuwapata hawa, nendeni hapo kwa YouTube channel, andika tu Nyota Arts, Nyota Arts. Muende kwa TikTok muandike Nyota Arts, mtawapata hapo. Labda yake na yeye ni nani, anatoka wapi? Karibu bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mayuga.
Mayuga, unatoka wapi?
Natoka Konamsa, mimi ni mzaliwa wa Konamsa.
Unafanya nini ukiwa hapa eneo la Diani kona ya beach saa hii, Mayuga?
Ya, tunatoka kwa meeting kidogo, lakini pia tulikuwa na mzee governor. The end of the day niko na timu ambayo imetoka Maloya, ambayo inajiita Maloya Arts Group, ambao wako na movie yao inaitwa Maloya Movie. So Maloya ni kitongoji kimoja ambacho kiko ndani ya kule base, karibu na base Titanium. Mimi ndio producer ambayo nimewasaidia kujua talenti zao na wakashoot hiyo movie, so nikawasimamia.
Usisahau mpenzi mtazamaji, huyu ni producer na ni director. Huyu pia mkimuona hivi, yeye ndio director wa movie. Mayuga mwenyewe ndiye huyo. Mkisikia Mayuga, Mayuga, Mayuga Comedy, Mayuga mwenyewe ndio huyo. Mkienda kwa YouTube channel mkisearch tu hapo Mayuga Comedy. Mkienda kwa TikTok Mayuga Comedy, mtampata hapo, mtapata movie zake. Pia huyu msisahau alikuwa kwa vipindi Mayuga Comedy. Unawaambiaje wanadiani wewe ukiwa hapa katika eneo la Ukunda siku ya leo?
Yeah, wanadiani niwaambie tu waiweze kuingia pale, yes, Mayuga Comedy kwa mtandao tumeibadilisha ni Mayuga 002, TikTok Mayuga 002, YouTube TikTok, YouTube pia Mayuga 002. Muweze kusubscribe na kucomment, nyinyi ndio madosi wetu, na pia mjue kwamba hapa Diani kuna vipaji vingi ambavyo vinahitaji support yenu. Okay, pia niwakumbushe tu kwamba si lazima niseme I am legend, but movie ya kwanza ndani ya Ukunda.
Asante sana Mayuga. Wewe unasema labda pengine wewe ni mwigizaji, ukiwa katika hili eneo la Ukunda, utamwambiaje gavana Mama Fatuma Achani ukiwa kama mwanaigizaji?
Niweze tu kumwambia kwamba waziri wake Madam Francisca ni mtu ambaye tunawasiliana vizuri, anawasiliana na wasanii, but uongeze mfuko kwa upande kwa wasanii, kwa sababu kama mimi sasa hivi nimejitolea, nimefika sehemu ya Maloya kule nikanurture hizo talent. From now kuna watu kutoka Msambweni wamerequest niende pale nikaweze kuwasupport kwenye talent zao. Kuna Tiwi the same, kuna Kinango. So najikuta mimi ni mtu binafsi eh? Lakini msaada ambao natoa ni kidogo, but ni msaada ambao unawafikia, na ningeomba sana ushirikiano na serikali ya county government ili kwa kweli hapa tuna madini na pia sanaa, vipaji ni madini. Kwa hiyo ningeomba sana wawekeze sana upande wa sanaa ili madini yale yaweze kunata na yaweze kukua kwa haraka.
Asante sana mpenzi mtazamaji, wacha tu tufikie hapo kwa siku ya leo, na tukisisitiza tu gavana wetu wa Kwale, hawa ni wasanii kutoka hapa hapa tu Ukunda ni Kwale hii, wanahitaji sapoti yao. Mama Fatuma Achani, tunakupenda sana.
Wetu Paul Waiganjo. Lakini tukielekea kwamba baadhi ya wafanyabiashara kaunti ya Taita Taveta wameungana kufanya matembezi ya amani katika mji wa Voi wakipinga maandamano ambayo yamesababisha uharibifu wa kulemaza baadhi ya biashara binafsi za Wakenya. Na kundi hilo limeungana na jamii kukashifu maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne yaliyosababisha hasara maeneo tofauti ya pwani kwa baadhi ya biashara zao zikilemazwa. Aidha, wamesema hawapingi maandamano yanayoshinikiza serikali kuwajibika, ila wamewaomba wanaoandamana kutoharibu mali na biashara za watu binafsi.